Uongozi ni nini? Uongozi wa aina yoyote. Ziko tafsiri nyingi za uongozi, lakini leo na mimi nitashare na wewe chache ambazo zingine umeshawahi kuziandika, nitazirudia tena na zingine zinaweza zikawa ni mpya. Uongozi kwa tafsiri ya kwanza ni uwezo wa kuhamasisha matokeo yasiyokuwa ya kawaida kutoka kwa watu ambao ni wa kawaida. Uongozi ni uwezo wa kuhamasisha matokeo yasiyo ya kawaida kutoka kwa watu ambao ni wa kawaida. Uongozi ni uwezo, capacity, uwezo wa kuhamasisha matokeo yasiyo ya kawaida kutoka kwa watu ambao ni wa kawaida. Kuhamasisha matokeo yasiyo ya kawaida kutoka kwa watu ambao ni wa kawaida. Maana ya pili ya uongozi, uongozi ni uwezo wa kupata wafuasi. Uwezo wa kupata wafuasi. Hiyo ni maana ya pili, uwezo wa kupata wafuasi. Na maana ya tatu, uongozi ni uwezo wa kujenga maono kisha kushawishi wengine waambatane na wewe. Uongozi ni uwezo wa kujenga maono kisha kuwashawishi wengine waambatane na wewe. Uongozi ni uwezo wa kujenga maono kisha kuwashawishi wengine waambatane na wewe. Uongozi ni uwezo wa kujenga maono kisha kuwashawishi wengine waambatane na wewe. Tafsiri ya nne, uongozi ni uwezo wa kushawishi watu ukiwa na madaraka au bila madaraka. Uongozi ni uwezo wa kushawishi watu ukiwa na madaraka au bila madaraka. Uongozi ni uwezo wa kuonyesha uzuri wa kesho ambao watu hawauoni ili watu washawishike kuelekea kwenye malengo ya pamoja. Hizo ni tafsiri tano za uongozi. Tafsiri ya kwanza imesema uongozi ni uwezo wa kuhamasisha matokeo yasiyo ya kawaida kutoka kwa watu ambao ni wa kawaida. Nyinyi ni viongozi kwa kuchaguliwa, lakini ili mkamilishe dhana ya uongozi lazima muwe na uwezo wa kuleta matokeo yasiyo ya kawaida kwa watu wa kawaida. Yaani kutoa ile dhana ya wale watu tunaowaongoza kwamba hawawezi kufanya vitu vikubwa. Leo tunapowaambia wanavikoba kwamba tunaweza kujenga shule yetu, siku ikikamilika, uwezekano wa wale wanavyoonekana na shule itakavyokuwa inaonekana vinaweza vikawa ni vitu viwili tofauti. Si mnanielewa jamani? Yaani siku tukija kuwaonesha kwamba hawa ndio wenye hii shule, inaweza mtu asikuelewe. Au siku moja ukienda kumwambia hivi shangazi yako kwamba na mimi na shule, anaweza asikuelewe, si ndio? Lakini siku tukikamilisha kwa pamoja, maana yake tutakuwa ni watu wa kawaida, lakini tumetimiza jambo lisilo la kawaida. Siku wakati tuna launch gari, uwezekano wa mtu akituangalia tulionunua ile gari, tunaweza tukawa ni watu wa kawaida sana, lakini matokeo ile gari inaweza ikawa ni siwe kitu cha kawaida. Mwenye uwezo wa kuleta kitu kisicho cha kawaida kwa watu wa kawaida, huyo tunamuita automatic ni kiongozi. Lakini kwa tafsiri ya pili kwamba kiongozi ni yule mwenye uwezo wa kupata wafuasi. Unaweza ukawa kiongozi kwa kuchaguliwa, lakini ndani yako kusiwe na uongozi. Na ndio maana unakuta kuna mtu anapewa kikundi cha watu 30, tunakikuta kile kikundi kina watu 10, na hastuki wala hafanyi jitihada zozote za kuongeza kikundi. Si mmenielewa jamani? Na kuna mtu anapewa kikundi cha watu 5, lakini anapambana, ukienda unakuta kikundi kina watu 30. Huyu ambaye ana uwezo wa kupata wafuasi, huyu tunamuita ni kiongozi ndani yake, kwa maana ana uwezo wa kupata wafuasi wengine, ana uwezo wa kuhamasisha watu wengine ili kuweza kupata wafuasi wengine.
Lakini tatu, uongozi ni uwezo wa kujenga maono. Sema uwezo wa kujenga maono. Maono ni safari ya mbele, ni picha ya mbele. Wakati naanzisha taasisi hii ilikuwepo kikundi kimoja, lakini leo tuna vikundi zaidi ya 50. Kila kikundi unapoenda kuongea nacho, unawenda kuwaambia maono kwamba tukiungana tunaweza tukaleta kitu kikubwa. Niliwaambia wakati tunaanza vikoba watu kwamba tukiungana tunaweza tukakopeshana magari, tukakopeshana bajaji, tukakopeshana pikipiki. Si mnanielewa? Wakati nafanya kuwafundisha watu wa bodaboda, niliwaambia mkiweza kuunga kikundi mnaweza msiwe na bodaboda za mikataba, mkawa na bodaboda zenu. Abubakari, leo zipo hazipo? Zipo. Hayo ni maono. Yaani kiongozi unatakiwa uwe na nini? Na maono. Nyinyi makatibu, wahasibu, wenye viti, ninapowaachia hivi vikundi, msiishie pale nilipoishia mimi. Lazima na nyie mtengeneze nini? Maono. Mimi huwa nafurahia sana watu wa UWAWASA. Ukipita hapa unakuta wanajadili mradi wa bajaji 10, ukipita hapa unakuta wanajadili mradi wa bajaji 5, ukikuta yani unaona kabisa wapo viongozi wana maono, wanatengeneza maono. Kwa nyinyi viongozi tunapowakabidhi vile vikundi, na nyie tengenezeni maono. Maono yangu mimi ni kwamba mkikusanyika kwa pamoja mtafanikiwa. Na nyie si watu wazima, si mna akili? Na nyie tengenezeni nini? Maono. Kwamba Basanga maono yake yalikuwa ni tuunganike. Tumeshaunganika, what for? Lazima sasa na nyinyi muanze kuumiza vichwa. Yaani kuna viongozi na waona kabisa mmelala. Mnanielewa? Yaani pale mimi nilipoishia na nyinyi mmeishia hapo hapo. Hamna mawazo. Ukiwa kiongozi lazima uwe mtu wa kuzalisha nini? Mawazo. Nawaambiaga ukiwa mwenyekiti, ukiwa katibu, ukiwa mhasibu, una watoto 5, alafu ukapewa kikundi kina watu 30, jua una watoto wangapi? Kuna mtu anakuja kukwambia mtoto wako mpeleke shule gani? Si ni wewe usiku unalala unajadiliana na mume wako, mkeo, mnapanga muwapeleke wapi watoto wenu. Sasa kwa nini nyie hamjadiliani kule kwenye vikundi? Nyinyi viongozi, katibu, muhasibu, mtunza fedha, nyinyi ni wazazi, wale wanachama ni watoto. Lazima nyie muwe na mawazo, mkae mjadiliane, hawa watoto wetu tunawapeleka shule gani? Wanakula nini? Wanafanikiwaje? Mnanielewa viongozi? Kwa sifa ya kiongozi kwa tafsiri hiyo ni watu wenye maono. Lakini uongozi ni uwezo wa kushawishi watu ukiwa na madaraka au hauna nini. Yaani tangia mwenyekiti ulipowekwa kwenye kikundi haujawahi kuleta mwanachama mpya hata huyu. Uongo uongo? Yaani tangia mwaka wa 3 huu unaenda kwenye kikundi haujawahi kuleta mwanachama hata mmoja mwenyekiti. Yaani kwenye mtaa wako ule wote haujawahi kushawishi watu. Jamani, we kiongozi, kiongozwa. Kwa sababu ukishapewa kikundi, wale watu ambao mimi nakupa kikundi, wale watu ni wa kwangu mimi. Lazima na wewe uanze kushawishi watu wako wapya waje. Kwa kiongozi lazima uwe una uwezo wa kushawishi watu ukiwa na madaraka au hauna nini? Hauna madaraka. Lakini tano, uongozi ni uwezo wa kuonyesha uzuri wa kesho. Sema uzuri wa kesho. Ukiwa kiongozi lazima uwe una uwezo wa kuonyesha uzuri wa kesho. Nilichokigundua, wanachama kama watoto. Usipomwambia mtoto kesho nitakuletea mkate, ataenda kutafuta kwa Baba Juma. Sasa mimi bora niende kwa kina Juma, nikicheza kule baba yao anawaambiaga akirudi atawaletea mkate. Sitaki ukacheze kwa watu. Sio utaki, mwambie na wewe kesho nitakuletea kitu fulani, uone kama ataenda. Kwa hiyo kama kiongozi lazima uwe una uwezo wa kuonyesha uzuri wa kesho. Viongozi wengi hamuongei. Nasema uongo? Yaani mkifika kwenye vikundi mnanunua na nyie hisa, mkimaliza kununua hisa lakini hamuonyeshi uzuri wa kesho. Hamuwashawishi watu kwamba tutafika wapi, tutaenda wapi, hamsemi viongozi, mpo kimya kabisa. Kwa hiyo ukiwa kiongozi uwe na uwezo huo wa kuonyesha uzuri wa kesho ambao watu hawauoni, ili watu waweze kushawishika kuelekea kule kwenye malengo ya pamoja.
Aina za uongozi. Kuna aina tatu za uongozi. Uongozi wa kwanza ni uongozi wa kiholela. Uongozi wa kwanza ni uongozi wa nini? Wa kiholela. Kila mtu anafanya anachojisikia. Kila mtu anafanya anachojisikia, anakuja saa anayojisikia kwenye kikundi, anaondoka saa anayojisikia kwenye kikundi, ameomba ruhusa, hajaomba ruhusa ni sawa. Huo ni uongozi wa kiholela. Uongozi wa pili ni uongozi wa kidikteta. Uongozi wa kidikteta ni mimi mwenyekiti nimesema, mtake mtafata, msitake mtafata. Hata kitu cha kushauriwa, bwana mwenyekiti, hapa tufanye hivi itakuwa vizuri zaidi, asema mimi ndio nishasema, mnanipangia. Uongozi wa kidikteta. Lakini uongozi mwingine ni uongozi wa kidemokrasia. Uongozi wa kidemokrasia ni uongozi wa kushauriana, uongozi wa kuongea, uongozi wa kusema kwa pamoja, uongozi wa kusikiliza mawazo ya wengine wanasema nini, uongozi wa kupokea hoja za wanachama kwenye vikundi vyetu. Huo ni uongozi wa kidemokrasia, kwamba tunasikiliza pia wanachama wetu wanataka nini. Si mnanielewa jamani? Kwenye vikundi vyetu, tunapoenda kusimamia vikundi vyetu vya vikoba, vikundi vyetu vya vikoba kwenye usimamizi wake, 60% hadi 70% tumia uongozi wa kidemokrasia. Asilimia ngapi? 60 hadi 70 tumia uongozi wa kidemokrasia. Wasikilize watu, jadiliana nao wanachama, halafu wewe waoneshe njia. Hello? Wasikilize watu, jadiliana nao, halafu waoneshe nini? Njia. 30% tumia udikteta. Hello? Tumia nini? Udikteta. Kwa nini nasema 30% kwenye vikundi vyetu tutumie udikteta? Wanachama ni wavurugaji sana. Mtu hakuja kwenye kikao, kwenye kikundi wiki iliyopita, mmejadiliana jambo, anakuja leo anawarudisha nyuma kwenye lile jambo mlilofanyaje, mimi sikuwepo, tulijadili tena. Sasa viongozi ambao hawajasimama imara, kila siku anaenda anarudi, anaenda. Akija Mama Ashura hakuwepo wiki iliyopita, na yeye amekuja na wazo lake. Mama Juma wiki hii pia hakuja, mkipitisha jambo akija anasema hilo jambo lilipitishwa, mimi sikuwepo, lijadiliwe tena. Kwa hiyo unajikuta vikundi vingi kule mtaani haviendi, havisongi mbele, kwa sababu tunajadiliana, mmoja anakuja, mimi hilo sikuwepo. Si mmesikia wenzetu wale katiba wana miezi mitatu hawajamaliza. Akija fulani anabadilisha tena, wanaanza kujadili kitu upya. 30% ya vikundi vyetu vinaendeshwa na udikteta. Tumeshakubaliana leo, issue imefanyaje? Imepita. Ulikuwepo utafata, hukuwepo utafata. Ili mradi tumekubaliana wote kwa pamoja, tukajadiliana wote kwa pamoja, tukapeana mawazo mpaka tukafikisha mwisho. Yule aliyokuwa hayupo kikatiba anatakiwa afate wale waliokuwepo kwenye kikao. Si mmenielewa jamani? Kwa hiyo katika usimamizi wa vikundi vyetu, 70% tumia demokrasia. Wasikilize, mjadiliane, mpange, waongoze njia. 30% tumia udikteta, utafika. Mwisho, sifa za kiongozi bora. Nimalizie hapo. Sifa za kiongozi bora. Kwenye vikundi tuna viongozi bora na tuna bora viongozi. Hello? Tuna viongozi bora na bora viongozi. Ili uwe kiongozi bora, sifa ya kwanza, uwe na ushawishi na uhamasishaji. Sema ushawishi na uhamasishaji. Kiongozi lazima uwe na uwezo wa ushawishi na lazima uwe na uwezo wa uhamasishaji.
Nimekwambia kiongozi kama mtoto, kiongozi kama mlezi, kiongozi kama baba, kiongozi kama mama. Mama, baba anaweza kawa amechelewesha unga, akachemsha maji hapo, akawa anayaongeza tu hayakauki, ili watoto wapate hamasa ya kwamba saa yoyote chakula kinafanyaje. Kwa hiyo kiongozi lazima uwe na uwezo wa ushawishi na uhamasishaji. Nawaambiaga viongozi wenye wanachama wachache, ushawishi wenu na uhamasishaji kwenye vikundi ni mdogo. Kama kiongozi lazima kila siku uhakikishe unashawishi wanachama, unahamasisha kwamba jamani, ili tusonge mbele tunahitaji watu, jamani, ili tusonge mbele tunahitaji watu. Kila siku unazungumza, kila siku unazungumza bila kuchoka. Kesho watakuja wawili, kesho kutwa wataongezeka wanne, kesho kutwa watakuja watano, unajikuta unasonga mbele na kikundi chako kinakuwa. Nawaambiaga watu wengi, vikoba kama daladala, mmoja akishuka mwingine anafanyaje? Ushawahi kumuona konda wa daladala? Konda wa daladala ushamuona? Akifika kwenye kituo unaelewa shughuli yake? Si mnaelewa shughuli yake? Kwa hiyo na wewe unatakiwa uwe kama konda wa daladala. Unamwambia panda, hata ambaye hujui hata kama ndo anaenda huko unakoenda au vipi. Si mnanielewa? Yaani konda wa daladala anaweza kumuona mtu anakuja kule akampata twende Buguruni Buguruni, hata hajui kama anaenda Buguruni wala wapi. Gari limejaa, akamwambia kuna siti, kuna siti, kuna siti za kukaa zipo. Kiongozi lazima uwe mfano wa konda wa daladala, kwa sababu kila safari inavyoenda kuna watu safari zao zinafika mwisho wanashuka. Hello? Yaani usitegemee umebeba kikundi cha watu 30 kwamba utegemee utaenda nao miaka miwili. Vikoba ni safari. Lakini kumbuka kwenye safari kuna vituo. Kuna anayeishia Manzese Darajani, kuna anaenda mpaka Karume, kuna anayeishia Magomeni. Kwa hiyo kila ukimshusha mtu kwenye kituo unatakiwa upandishe mtu. Kupandisha mtu mwingine lazima kiongozi uwe na ushawishi, uwe na uhamasishaji. Umenielewa? Kila siku kukiwa kwenye kikao, jamani, wiki ijayo kila mtu aje na mtu mpya. Mimi nawaambia paka nawawekeaga ofa, jamani, ukileta mwanachama mpya akijiunga tu nakupa 5,000. Huo tunaita ndio ushawishi, ndio uhamasishaji. Kwamba mtu ataenda kumfundisha mtu, ataenda kumhamasisha mtu kwa sababu anajua na wewe kiongozi umemwekea hamasa. Si mmenielewa jamani? Kwenye vile viingilio vyenu kwenye viongozi, toeni viongozi. Mwisho mwingine nikwambia mtu ukileta mwanachama nakupa na wewe percent. Unamhamasisha, kikundi chako kitakuwa kina wanachama wengi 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 wengi. Si mnanielewa? Kile kikundi kilichojazwa kina wanachama 98 kilikuwa na wanachama 15 peke yake. Lakini mwenyekiti wa kile kikundi amefanya kazi ya kuhamasisha watu. Kila atakayeleta mtu anampa na yeye hamasa. Kila atakaye, jamani, kesho namwekea mtu vocha atakayeleta mwanachama. Kesho jamani namnunulia hisa moja atakayeleta mwanachama. Lazima kiongozi uwe na staili hizo. Lakini sifa ya pili ya kiongozi ni kuwa na maono, kuwa na maono, na nimelizungumza. Kiongozi lazima uwe na maono kwamba nataka kuwafikisha wapi watu, nataka kuwapeleka wapi. Na nyinyi kama wajumbe wa halmashauri kuu, mwenyekiti, katibu na mhasibu, lazima muwe mnajadiliana kwamba sisi tunataka kuwapeleka wapi wanachama. Tumeelewana jamani? Lakini hata kama unaongoza biashara yako, lazima uwaze hii biashara nataka kuifikisha wapi kwa muda gani. Hello? Sifa ya tatu ni kujitambua. Kiongozi lazima ujitambue. Tumeshaelekezana sana swala la kujitambua. Kujitambua ni sifa ya tatu. Sifa ya nne ni kuwa na uwezo wa kuwasiliana. Kuwa na uwezo wa kuwasiliana. Viongozi wengi hampigii simu wanachama wenu ambao hawaji kwenye vikao, hamwapigii. Ukiona mwanachama hayupo kwenye kikao wiki ya kwanza, wiki ya pili, mpigie simu. Itakusaidia kupata taarifa kwamba wanachama wako hawaji, wana changamoto gani. Kwa jitahidini kuwa na mawasiliano mazuri. Lakini pia ingine hapo hapo kwenye mawasiliano, mbele ya mawasiliano weka uwezo wa kusuluhisha migogoro. Uwezo wa kusuluhisha nini?
Migogoro. Kwenye vikundi yetu kuna migogoro mingi sana. Mingi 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 mingi. Kiongozi unaweza kupata hata stroke. Lazima uwe na uwezo wa kutatua hiyo migogoro. Migogoro inatokea kwenye vikundi kwa sababu ya kutokuelewa. Watu wengi wanakuwa hawaelewi, na wewe mwenyekiti hauelewi. Yaani mwenyekiti hauelewi, katibu haelewi, na wanachama hawafanyaje? Issue inaanzia hapo. Kwa kuna migogoro kati ya wanachama na viongozi, na kuna migogoro kati ya wanachama na wanachama. Lazima uwe na uwezo wa kutatua hiyo migogoro kama kiongozi. Lakini sifa nyingine ya tano ni kujitoa kwa kiwango cha juu. Kujitoa kwa kiwango cha ukisha kuwa kiongozi lazima uwe na uwezo wa kujitoa kwa kiwango cha juu. Yaani unajitoa utafikiri unalipwa milioni 20, kumbe hata hulipwi hata shilingi 10. Mnanielewa jamani? Tulisema na Mheshimiwa Polepole alifundisha hapa kwenye kikao kilichopita kwamba ukiwa kiongozi umeingia mkataba na wale wanakikundi, hata kama huo mkataba hamjaandikishiana. Si mnanielewa jamani? Kwa hiyo ukisha kuwa kiongozi umeingia mkataba na wale watu, lazima uwatumikie. Na ndio maana sisi leo tunashinda hapa, tumeacha kazi, tumeacha biashara kwa ajili ya kuwatumikia wale wanachama. Kuwatumikia watu kuna baraka. Hello? Kuwatumikia watu kuna nini? Kwa hiyo tujitahidi kuwatumikia watu, usichoke kuhakikisha kwamba unajitoa kwa ajili ya watu. Lakini sifa ya sita ya kiongozi ni kuwa na shauku kubwa ya kuleta maendeleo. Kuwa na shauku kubwa ya kuleta maendeleo. Kuwa na shauku kubwa ya kuleta maendeleo. Kama kiongozi lazima uwe na shauku ya kuleta maendeleo, na maendeleo yaje kwenye hiko kikundi. Unatafuta watu, unawaomba wadau. Mnaona mimi ninavyohangaika, nawaomba waheshimiwa kama hawa waje wazungumze. Lengo ni nini? Nataka maendeleo yenu. Furaha ya kiongozi ni maendeleo ya anaowaongoza. Not that. Furaha ya kiongozi ni maendeleo ya anao, ndio furaha ya kiongozi. Mimi furaha yangu ni kuwaga naona watu wanakopa magari, watu wanakopa wanaenda kujenga, watu wanakopa biashara zinakuwa, ndio furaha. Kwa hiyo lazima uwe na uwezo huo wa kuwa na shauku kubwa ya kuleta maendeleo. Saba ni kuwa mwaminifu, kuwa na nidhamu na kuwa mwadilifu. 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 Kwenye kuwa mwaminifu lazima uhakikishe zile mali za watu tunazozipokea ziko salama. Nawaambiaga kabisa wenye viti wa vikundi, makatibu na wahasibu, jamani, msiweke hela za vikundi ndani. Yaani ukiweka hela ya kikundi ndani, ukipita hivi unasikia roho inakwambia ni ile niache. Sasa ukiwa wakala wa shetani unasema ngoja ni ile nitarudisha. Walai zile hela siku na nini, ukila kurudisha na kwa mbinde. Nasema uongo? Yaani ukila kurudisha inakuwa mbinde. Kwa hiyo tuweni waaminifu kwenye hivi vikundi. Bora watu wakwambia unakula hela zao, lakini hela zao ziko salama. Kwa hiyo tuweni waaminifu. Lakini tuwe na nidhamu. Sisi viongozi ndo tunakuwa wa kwanza. Kikundi kinakutana saa 10, wewe saa 11 ndo umeenda pale na haulipagi faini mwenyekiti. Nasema uongo? Mwenyekiti halipagi faini. Mnajua nilikotoka mimi? Jamani, mwenyekiti lipa kwanza afu ndio tuambie ulikotoka. Si mnanielewa jamani? Kwa hiyo na ukiona hivyo mwenyekiti hata hajatoa taarifa kwa katibu wake, au katibu hajatoa taarifa hata kwa mwenyekiti wake. Bora hata wale anatoa taarifa, bana katibu mimi leo nitachelewa, au mwenyekiti mimi leo nitachelewa. Lakini unakuta katibu yeye ndo anachelewaga na mwenyekiti wake hana taarifa. Kwa hiyo lazima tuwe na nidhamu. Tumesema kikao kinaanza saa 10, hakikisha we mwenyekiti ndio mtu wa kwanza kufika pale kwenye kikao. Hakikisha katibu ni mtu wa kwanza kufika kwenye kikao. Hakikisha muhasibu unafata kufika kwenye kikao, na wengine viongozi wanafata. Lakini pia kuwa waadilifu, tuwe waadilifu. Sisi viongozi wengine sio waadilifu. Kuna mmoja akiomba mkopo anawahi kupata, na kuna mwingine akiomba mkopo anachelewa kupata. Timu yako wanawahi kupata mkopo, timu ya mtunza nidhamu wanachelewa kupata mkopo.
Tuwe waadilifu, tuhudumie wote kwa usawa. Mwisho, lakini sio kwa umuhimu, kwa sababu ya muda. Mwisho kwa sababu ya muda ni kuwa na uthubutu na kujua mipaka yako. Kuwa na uthubutu na kujua mipaka yako. Kiongozi lazima uwe na uthubutu. Yaani unapita njia ambazo wanachama wote wanaona ni pagumu kupita. Mkifika mbele wanasema umetuvusha. Si mnanielewa jamani? Lazima kiongozi uwe na uthubutu kwenye kufanya vitu. Lazima uwe na uthubutu. Ukishakuwa na uthubutu, kuwa na nini tena? Kujua mipaka. Viongozi tunachoka sana. Japo muda mwingine ni kwa sababu ya vikundi. Unakuta kwenye kikundi mhasibu wewe, mwenyekiti wewe, mpeleka pesa benki wewe, mtunza nidhamu wewe. Utafika mbinguni umechoka sana. Tujitahidi kuwa na nini? Na mipaka, kwamba mimi naishia hapa, hapa afanye fulani. Ukiona hawajibiki, muwajibishe. Bwana, kama hauwezi kwenda baki, tafuta mtu mwingine. Kwa lazima viongozi tuwe na mipaka kwenye yale ambayo tunayo yafanya au kwenye vile vikundi ambavyo mhasibu afanye kazi za uhasibu, katibu afanye kazi za katibu, na mwenyekiti afanye kazi za mwenyekiti. Kila mtu awe na mipaka, na mwenyekiti unatakiwa usimamie hiyo mipaka. Mwenyekiti unatakiwa ufanyeje? Usimamie hiyo mipaka. Kuna kusaidiana kwenye madaraka kwamba bwana, mimi leo sitafika, katibu hebu nisaidie kuandika fedha, hilo inaruhusiwa. Lakini isiwage kwenye kikundi kimoja, wewe ndo mwenyekiti, wewe ndo katibu, wewe ndo mtunza fedha. Mbaya. Kwa hiyo tujitahidi sana kujua mipaka yetu kwenye vikundi na tuweze kuifanya ile mipaka iweze kufanya kazi. Jamani, si mmenielewa? Naomba mimi niishie hapo kwa siku ya leo kwa sababu ya muda. Kwenye kikao tena cha mwezi ujao tutaendelea kuangalia sifa zingine za kiongozi. Lakini ukitoka hapa nenda kaanze kuzifanyia kazi hizo sifa. Mwenyekiti, katibu, mtunza nidhamu, mkitoka hapa leo nendeni mkaandae kikao. Kikao chenu kiseme hivi: tunawapeleka wapi wanachama wetu?